Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in wa ba'd. Ndugu zangu, leo ni nakuleteeni somo linalohusiana na kafara ya binti Kigori. Umar ibn al-Khattab alipeleka jeshi Misri, alipeleka jeshi Cairo pale, jeshi la Waislamu. Ninapozungumzia Umar namzungumzia khalifa wa pili baada ya Abu Bakari Siddiq. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokufa, utawala na uongozi wa nchi wa taifa kubwa ukachukuliwa na Abu Bakari Siddiq. Yeye akapambana na murtadin. Lakini Umar alipokuja, yeye akawa anaipanua mipaka ya ile Daulatul Islam. Majeshi yalikwenda mpaka Persian, wakapigana na Wafurs, lakini pia wakaja Afrika wakapigana na Wakiptu au watu wa Misri. Pale Misri akamweka gavana anayeitwa Amru ibn al-As. Bendera ya Kiislamu ikasimama pale na sheria za Kiislamu zikaanza kufanya kazi. Wazee wa pale wakamuita Amru, wakamwambia Amru, sisi hapa kwetu, pamoja na kwamba nyinyi mmekuja, tumekubali, mmetawala, sawa, lakini hapa kwetu sisi huu mto wetu wa Naili huu, Naili hii Naili ambayo tunasema ni outlet ya ziwa Victoria, huu mto wetu wa Naili huu una jambo lake kila mwaka. Amru akawauliza ni jambo gani? Wakamwambia huu mto kila mwaka unahitaji upate binti ambaye hajaguswa na mwanaume. Akawauliza mnafanyaje? Wakasema sisi tunakwenda kwenye familia ya mtu ambaye tunamdhania anaye mtoto wa kike ambaye tunaona tabia zake, mtoto huyu hajaguswa guswa na wanaume. Tunampamba vizuri, tunamwekea mapambo tunamvalisha mavazi mazuri, kisha tunampeleka kwenye kingo za mto, tumemsindikiza kama biharusi, basi tunamsukuma anadumbukia katika ule mto, basi hayo maji ndio yanapata kutiririka. Amru radhiyallahu anhu akasema sisi Waislamu hatuwezi kufanya jambo hilo, sisi hatuwezi kufanya dhulma ya namna hiyo, kumchukua mtoto tumdumbukize katika maji ya mto, kwa maana kwamba tumuue. Wakasema naam, hatuna jinsi, vinginevyo maji katika huu mwezi, manake kama mto haujapata hiyo haki, mto hauwezi kutiririsha maji yake. Basi Amru akasema jambo hilo sisi Waislamu hatuwezi kulifanya, akakataa, na maji yakagoma kweli kweli. Maji yakawa hayaendi mpaka maji yakaanza kuingia katika miji ya watu. Amru akaandika barua, akamtuma askari atoke Misri aende makao makuu Madina ambako aliko Umar ibn al-Khattab, barua ikimweleza juu ya jambo linalotokea katika mji wa Misri kwamba ya Amir al-Mu'minin, maji huko hayatiririki mpaka mto upate binti ambaye hajaguswa na mwanaume. Mimi nimekataa. Sasa tunafanyaje ya Khalifat al-Mu'minin, ewe kiongozi wa Waislamu, tunafanyaje? Khalifa akamjibu kwa barua, akamwambia hivyo ulivyoamua ndo sahihi. Wa inna fi kitabi hadha katabtu fihi albitaqa, na katika barua yangu hii nimeandika barua nyingine ndogo. Hii barua ndogo si ya kwako, hii barua ndogo ni kwa ajili ya mto huo unaogoma kutiririka. Barua inasemaje? Nasema bismillahir rahmanir rahim, min amiril mu'minin Umar ibn al-Khattab ila Nili Misra, ya Nil in kunta tajri min amri llah wa huwa alladhi yujrik, ewe mto Nile, ikiwa Unatiririka kwa amri ya Allah na ninafahamu yeye Allah ndiye anayekutiririsha, fajiri, anza kutiririka kuanzia sasa. Wa in kunta tajri min amrik, na kama unatiririka kwa amri yako, fala hajata lana, hatuna haja na wewe. Hicho kipande cha karatasi akaamriwa Amru ibn al-As akirushe katika mto wa Nile. Na ilipokuja kufika saa 6 usiku baada ya zoezi hilo, mto ulikuwa umeshatiririka kwa umbali wa dhiraa 16. Maana yake nini? Maji yalishajaa yakaingia katika makazi ya watu kwa umbali wa dhiraa nyingi. Lakini baada ya kudumbukiza kikaratasi hicho, mto ukatii amri na ukaacha kusubiri auawe binti, maji yakaanza kutiririka kwa amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni kitu gani? Ni kitu gani kilitokea? Hawa ndio wanaoitwa wazee wa mji ambao ni mashaitani. Hawa ndio wanaoitwa wazee wa ukoo ambao pia ni mashaitani. Hawa ndio wanaopanda kwenye vichwa vya watu wakaamrisha vitu katika ukoo ambao ni mashaitani. Watu tunatakiwa kujizuia katika haya kwa kushika imani iliyokuwa ya sawa ili tupate kwenda vizuri. Watu wengi tunajikuta tumeingia katika mtego huu kwa kuyatii yale maelekezo. Tizama, mila na desturi hii haikukoma kwa muda mrefu mpaka alipoikomesha au alipokuja kuiondoa Umar. Kuanzia kipindi hicho mpaka leo mto unatiririka bila sharti la kupata binti kama ilivyokuwa hapo kabla. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, waman ya'shu an dhikri rrahmani nuqayyidhu lahu shaytanan fahuwa lahu qarinun wa innahum layasudduna 'ani sabil wa yahsabuna annahum muhtadun hatta idha ja'ana qala ya laita baini wa bainaka bu'da al-mashriqaini fabi'sa al-qarin. Allah Subhanahu wa Ta'ala anazungumza katika suratu Zukhruf kwamba anayeishi, anayekwenda kinyume na utaratibu na maelekezo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, nuqayyidhu lahu shaytanan fahuwa lahu qarinun, basi anaambatanishwa, anakuwa mwambata, amshetani anakuwa karibu naye zaidi. Wa innahum la yasudduna ani sabil, na mashetani hawa wamekuwa ni wenye kuzuia watu katika njia iliyokuwa sahihi. Wakati huo huo watu wakijidhani kwamba wao wapo katika njia ya sawa, mpaka pale watakapokuwa wameelekea au sote tumerejeshwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndo mtu atakapokuja kujua sasa kwamba alikuwa anaelekezwa au anakwenda mwenendo usiokuwa mzuri. Lakini pia ni yatangulize pia maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hakika ya jambo hili. Anasema Mtume, ma minkum min ahadin illa waqad wukila qarinuhu min aljinni wa qarinuhu min almalaika. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hakuna hata mmoja wenu isipokuwa ameambatanishwa na muambata wake kutokana na majini au na pia na muambata wake kutokana na malaika. Qalu wa iyyaka ya Rasulallah, akaulizwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na wewe pia unaye muambata wa namna hiyo? Akasema naam, wa iyaya, pia mimi ninaye, walakin aanani Allahu fa aslama, wa fi riwaya walakin aanani Allahu fala ya'muruni illa bikhairin. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema pia mimi ninaye, lakini mimi Allah amenisaidia, amenijalia mimi haniamrishi isipokuwa yaliyokuwa mazuri. Kwa ufupi, kila mwanadamu, huu ni mtihani tumepewa wanadamu, na pia hii inaonyesha ni kwa kiasi gani tuna adui mkubwa.
Mungu kwa utashi wake aliyeumba mbingu na ardhi, baada ya kumuumba mwanadamu, ni historia ndefu kidogo, sitaki niende huko. Baada ya kumuumba mwanadamu, Iblis akaomba uwezo wa kumpotosha mwanadamu huyu, akapewa kila atakapozaa mwanadamu, basi na katika ukoo wa Ibilisi anazaliwa mtoto wa kijini, ambaye mtoto huyu anakuwa ni mwambata na mwanadamu huyu aliyezaliwa. Hawa wote wanakuwa pamoja wakiwa na umri mmoja. Lakini mwambata huyu yeye kazi yake ni kwa ajili ya kumpotosha mwanadamu huyu, kumpeleka katika njia zisizokuwa sawa, kushawishi katika maovu, kuleta tafrani na shida katika maisha ya mwanadamu huyu. Hasa masuala mengi yanayohusu ushawishi wa ndani ya mwili yote yanatokana na mwanadamu huyu na sheitani huyu. Sheitani huyu kazi yake kubwa anayoifanya ni kuleta hasira nyingi, wivu mwingi, chuki. Maanake anasaidia katika mafsad, katika kuharibu mwanadamu na kuharibu imeji yake katika jamii yake. Lakini pia Mungu muumba wetu akamweka mwanadamu pia na karini wa kimalaika kwa ajili ya kumuongoza. Hii ni kwa ajili ya historia fupi. Sasa niende katika jambo lenyewe. Viumbe hawa ambao wanaitwa karinun, ambao sisi tunakuwa nao, kilala yuko pamoja na wewe, ukiamka yuko pamoja na wewe. Na hasa ukiwa ni mtu ambaye si mwenye kumuomba Mungu mara kwa mara, hauna adhkari, we si mtu wa maombi, huombi unapotoka nyumbani, huombi unaporudi, huombi unapoingia chooni, huombi unapotoka chooni, huombi unapokula chakula, na dua au maombi ya aina mbalimbali, basi huyu sheitani huyu anakuwa ni karibu yako sana. Ni kitu gani sasa kinatakiwa kifanyike? Sheitani huyu anapokuwa karibu na wewe kwa muda mwingi, manaka anakuzoea, anajua unavyoongea, anajua unapenda nini, anajua unachukia nini. Kila jambo unalolifanya, hata jambo utakalokuwa wewe mwenyewe, pengine marafiki zako unaopendelea kuzungumza nao, kama ni mtu mzima, watoto unaowapenda sana ni akina nani, basi anakuwa katika hali ya namna hii. Sheitani huyu ndo kundi kubwa katika mashaitani, au ndo kitengo kikubwa ambacho Ibilisi anakitumia katika kuzipoteza familia, kuzipoteza koo na kupoteza hadi taifa, kulingana na watu wanaozaliwa katika taifa hizo. Ukienda katika maeneo mengine utasikia wanaita ni wazee au wanaita ni mababu, ancestors, kwamba hawa ndiyo mababu zetu, na watu hutumika mno kuhakikisha kwamba wanawatumikia mashetani wa namna hii. Niende taratibu kwamba sasa huyu kakuzoea na kazoea kila kitu unachokipenda. Sasa wewe imefika wakati wako umekufa. Ukifa, kwa life expectancy ya viumbe hawa wa kiruhani, viumbe wa kijini, wao wanaishi muda mrefu. Yeye mara nyingi anabaki, kama hakutangulia kufa katika umri mdogo, basi yeye anakuwa ni mwenye kubaki. Na akibaki sasa, anabaki anasumbua katika koo, nasumbua katika familia. Na watu wengi wamepotea sana katika jambo hili na wala hawakulijua, kwa title ile ile kwamba hao ni mababu, ni wazee, wazee wanataka jambo fulani. Sasa anarudi katika ule ukoo wa huyu marehemu aliyekufa, anaanza kuamrisha kama vile alivyokuwa marehemu aliyetangulia. Na kwa sababu ana ile faida, ana ile advantage ya kumjua vizuri, basi ataongea kama yeye, atataka, atapenda vitu, aletewe vitu kama yeye wakati amepanda kwenye kichwa cha mtu. Naomba mniletee kitu fulani, niletee koti langu, niletee hivi. Hii ni katika njia mojawapo ya Ibilisi anayotumia katika kuwapotosha waja wake. Ndugu zangu, huyu akishafanyiwa sasa yale ya kufanyiwa, watu wakawa wana kila amri anayotoa wanaifata, Basi mlolongo huwa unaendelea huo huo. Hata akifa mwingine katika ukoo huo, shetani wake wa huyo marehemu anakuja kuungana na shetani huyu, wanatengeneza combination moja kubwa ambayo wao wanakuwa wanawaamrisha mfanye mambo ambayo wao wanaridhika nayo. Utashangaa, kwa mfano, utamuona mtu pengine anaishi katika mji mwingine, mtoto wake ameugua sana, lakini katika kufuatilia anaambiwa, bwana, mtoto huyu wazee wamekasirika, nenda nyumbani ukarekebishe mambo. Atafunga safari, atafanya kazi kubwa sana kuja nyumbani kuhakikisha anatekeleza yale masharti. Yote haya atakayokuwa akiyafanya, atakuwa anayafanya kwa ajili ya Ibilisi na anayafanya kwa ajili ya sheitani, na watu wengi tumepotea katika hili. Lakini pia sheitani huyu ndiye anayetumika katika kutoa habari za watu. Huyu Karin ndiye anayetumika kutoa habari za watu. Unapokwenda kwa wale wanaoitwa wataalamu ambao ndo waganga au wachawi, akitaka kujua habari zako, basi yeye anamtumia shetani huyu. Muda hautoshi sana tungeeleza anatumiaje, lakini yeye ndo anapata information zako zote kupitia kwa karini wako, shetani huyu ambaye anakujua vizuri. Atajua kinachokusumbua ni nini, kinachokuhangaisha ni nini, kwa sababu yeye tayari ameshawasiliana na huyo shetani ambaye ni muambata wako.